Ujumbe unasema kuondoa jiwe la adui alilokukandamiza. Kuondoa jiwe la adui alilokukandamiza. Adui ana tabia moja. Wachawi au shetani na mawakala zake, hata wao kuharibu ya maisha ya mtu wanatumia akili. Wanaweza akakuloga ugonjwa, akafukua, akaandika jina lako na manuizo, wakakandamiza kwamba wewe utakuwa hapo hapo na magonjwa yako, utateseka sana na magonjwa yako. Wengine wanavurugwa akili, anawekwa, anapandishwa jina lake kwenye mti, inavyopepea bendera kufuata upepo. Ndio maana wagonjwa wa akili wana safari ambazo haziishagi. Unakoenda upepo na yeye, unakoenda upepo na yeye. Leo hilo jiwe tunaliondoa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe huru, na sio kwamba ni maigizo. Mimi namfurahiaga mno Yesu tangia nilipookoka tu kule, vilinyamaza vyenyewe kwa sababu ya kujua. Na lazima vinyamaze, wewe umfurahie huyu Kristo. Lazima vinyamaze, sio tu mtu anapanga. Kunisema ni sawa, unaweza ukasema, lakini huwezi ukabadilisha chochote. Kuondoa jiwe la adui alilokukandamiza. Haleluya. Twende tukajifunze kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 41 mstari wa 21, 25, unarudi nyuma unasoma 24. Haleluya. 21 tutasoma na wa 25, halafu tutasoma 24, tutarudi. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toa hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. 25. Nimemuinua mtu toka kaskazini, naye amekuja toka mawio ya jua, amekuja anitajae jina langu, naye atawaijilia mawaliwali kama akanyagae matope, na kama mfinyanzi afinyangae udongo. Turudi tusome mstari wa 24. Tazameni ninyi si kitu, tena kazi yenu si kitu. Awachaguaye ninyi ni chukizo. Unapojisahau ukaacha kumfuata Kristo, ukafata mambo ya shetani, wewe jitambue wewe si kitu, kwa sababu unayemfuata ni chukizo kwa Mungu. Ukitaka vya Mungu, acha kuchanganya habari. Yule ni chukizo kwa Bwana. Na ndiyo maana unaweza ukawa kwenye kanisa lenye nguvu kama hili, ukatoa mwanya wa kukuonea kwa sababu ya kufikiri vibaya au kusema vibaya au kutenda vibaya. Kumbe yeye ukikaa vizuri, kazi yako wakikuonea, peleka hoja kwa Mungu ili akufungue. Peleka hoja. Lakini na tunasahau kwamba Mungu ni wa utaratibu. Sio Bwana Yesu asifiwe, sio shalom tu eti nimemaliza. Ana utaratibu. Anayeshika amri zake Anaheri mtu yule ayashikaye maneno yangu na kuyatenda. Ndiyo maana kule kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7, ili ayaamuru magonjwa makubwa uyajuayo, na wala asitie tena malazi juu yako. Anasema kule kwenye mstari wa 12, kwa kuwa mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Kushika unarahisisha. Na mimi nilichokigundua, hata kusimama tu hapa, kwa mtu mwingine anaweza akafikiri ni kama umepata na kupanda cheo. Sio cheo, hata kuombea wagonjwa sio mchezo. Unaonaje kama ni rahisi? Hasa wewe angalia huko, macho yote mmenimulika mimi. Kama nasema sema tu unashangaa. Hakuna cha kuzima mic. Zile roho zilizowavagaa watu kuzitoa ni paka kwa msaada wa Mungu, sio akili yako. Na ndiyo maana hata kushinda vita, kuwashinda maadui, ukashinda salama, ukalala ukaamka salama, kumbe ni kwa msaada wa Mungu. Kama tunashindiwa na Mungu, ni lazima uzishike amri za Mungu ili ushinde. Anasema, tazama ninyi si kitu, tena kazi zenu si kitu, awachaguaye ninyi ni chukizo. Ukienda vibaya unakuwa sio kitu, ukienda vizuri unakuwa kitu. Mimi nilijifunza mapema tu pale mwanzo, hata mimi nilikuwa sijui. Siku moja nikamfuata bishop hapo, nikampelekea malalamiko, yeye akanicheka. Nilienda nimejaza nani, akasema yani wewe wako umekuwa mikono ya baridi. Nikasema yeye, kumbe usibebe watu, beba Roho Mtakatifu. Watu na maisha yao waache, beba Roho Mtakatifu. Awachaguae ninyi ni chukizo. Ndiyo maana utaona ukichagua vibaya utavuna vibaya. Ukichagua vibaya utavuna vibaya. Hivi ona, Mungu alituumba tunatofautiana sura, tunatofautiana maumbo. Hivyo hivyo hata uelewa, hata kipato. Wewe unalazimishaje tufanane? Si tupendane tu. Na wala asitie tena malazi juu yako. Anasema kule kwenye mstari wa 12, kwa kuwa mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Kushika unarahisisha. Na mimi nilichokigundua, hata kusimama tu hapa, kwa mtu mwingine anaweza akafikiri ni kama umepata na kupanda cheo. Sio cheo, hata kuombea wagonjwa sio mchezo. Unaonaje kama ni rahisi? Hasa wewe angalia huko, macho yote mmenimulika mimi. Kama nasema sema tu unashangaa. Hakuna cha kuzima mic. Zile roho zilizowabagaa watu kuzitoa ni paka kwa msaada wa Mungu, sio akili yako. Na ndiyo maana hata kushinda vita, kuwashinda maadui, ukashinda salama, ukalala ukaamka salama, kumbe ni kwa msaada wa Mungu. Kama tunashindiwa na Mungu, ni lazima uzishike amri za Mungu Ili ushinde. Anasema, tazama ninyi si kitu, tena kazi zenu si kitu, awachaguaye ninyi ni chukizo. Ukienda vibaya unakuwa sio kitu. Ukienda vizuri unakuwa kitu. Mimi nilijifunzaga mapema tu pale mwanzo, hata mimi nilikuwa sijui. Siku moja nikamfuata bishop hapo, nikampelekea malalamiko, yeye akanicheka. Nilienda nimejaza nani, akasema yaani wako umekuwa mikono ya baridi. Nikasema kumbe usibebe watu, beba Roho Mtakatifu. Watu na maisha yao waache, beba Roho Mtakatifu. Awachaguae ninyi ni chukizo. Ndio maana utaona ukichagua vibaya utavuna vibaya. Ukichagua vibaya utavuna vibaya. Hivi ona, Mungu alituumba tunatofautiana sura, tunatofautiana maumbo. Hivyo hivyo hata uelewa, hata kipato. Wewe unalazimishaje tufanane? Si tupendane tu. Tupendane, tushauriane vizuri. Tuombeane. Yeye mwenyewe anasema yeye na Baba wana umoja na sisi tuwe na umoja. Tukitaka tushinde vita tuwe na umoja. Tupendane. Tunashinda kirahisi mno. Lakini sio kwamba uanze kufuatilia eti sijui amefanya. Utakuwa unamsaidia adui. Ndio maana kwenye Injili ya Yohana, Yesu wakati anaombea, Yohana sura ya 5, wakati anaombea wagonjwa, si alipatikana majamaa yanasema, kwa nini uponye leo siku ya Sabato? Na mgonjwa ati anamwambia leo haikuwa halali wewe kujitwika godoro lako. Kumbe hata wengine wanaona eti ni vibaya kutokulogeka. Nisijitwike. Yesu alishaniambia jitwike godoro lako uende. Hata wewe unasema nikae niendelee. Ni lazima uchague namna ya kuishi unapookoka. Lazima uchague maisha ya kuishi. Mbona machawi yanajulikana tu kwamba li fulani lilichawi, linalining'iniza lihilizi, yaani lingine hata kama limevaa hivi ukaliona tumbo limetokezea hivi lilipingu na humu lipamba la hilizi. Mimi nashindwaje kumtangaza Kristo? Kama yeye anasema hapana uchawi wala uganga, wewe unasemaje uchawi? Kama yeye anasema nitakuondolea magonjwa yote, unaonaje magonjwa? Kumbe hata yakikukuta, amini yanapita hayo, ni lazima yatoke. Kila ishi lazima yatoke, kwa sababu amesema yeye, sitatia malazi. Kama msamaha upo wa dhambi, unaonaje wewe kujihukumu hukumu? Yeye anasema nitakusamehe dhambi zako zote, nitakuponya magonjwa yako yote. Sasa si unakuja hapo, yaani unakuja umefurahia kabisa. Kumbe kuokoka hivi, kuokoka si ni ujanja eti? Yeah. Hivi unanionaje kama nimechelewa kuokoka? Kumjua Kristo huyu anayeponya huyu, ujanja. Bonge la mjanja. Yaani ona, hata kama kwamba ungekuwa na uwezo, yupo mwenye kauwezo akarusha kamshale nikasikia kakichomi huku naendelea nasema, yaani Mungu anaponya magonjwa yote na mimi najiambia umo umo. Nikisema kwamba hakuna uchawi wala uganga, na mimi nakaambia kamshale waka hamna uchawi.
Sasa wewe ulitegemea nitashuka, sishuki mpaka namaliza. Na wewe usishuke kwenye hii ibada ya Kristo. Kila ibada ya Alhamisi na Ijumaa njoo ili wachawi wakuelewe kama umeokoka. Nimesema hivi, si lazima kule mtaani watujue kwamba huyu ameokoka, huyu ana Kristo huyu. Hivi mtu atajuaje kama Mungu ana uwezo zaidi ya uchawi bila wewe kujulikana? Si lazima ujulikane wewe, si ndio? Lazima ujulikane. Lakini nimesema ukiwaza vibaya utapokea mabaya, ukiwaza vema utapokea mema. Ukitenda vema hutapata yaliyo mema, si lazima upewe yaliyo mema. Mathayo 27 mstari wa 45. 27 mstari wa 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, saba Eloi, Eloi. Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 47. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? 47. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Tusome mstari wa 49. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja amuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata wewe unayemwamini Kristo, wengine hawawezi wakaamini moja kwa moja kwamba unayemwamini ni Kristo. Wanaweza wakafikiri unapoteza muda kuja kanisani. Wakasema tutaona kama atamuokoa. Kumbe Yesu anaokoa. Wakabishana. Si wanasema watu hivi, unaweza ukapana kwa maombi tu, lakini kumbe Mungu anaponya kupitia neno lake. Lakini unayepaswa kusimama kwa kumaanisha ni wewe uliyeokoka. Hao wengine ni watazamaji, kujionea kwamba kweli Yesu ana majibu. Kujua Yesu wako ana majibu ni wewe, sio usubirie wao waje wakuunge mkono wakwambie kwamba Yesu ana majibu, endelea kwenda kanisani. Wewe umaanishe wewe. Kama yeye alikuwa anamuita, anasema huyu anamuita Eliya. Hayajui kama Yesu ana uwezo, na pengine yanajua, yanakupima msimamo wako. Ni kweli unamwamini huyo unayemcha? Una uhakika naye? Sikiliza, kusema na kuwa na uhakika moyoni ni vitu viwili tofauti, si ndio? Kusema na kuwa huna uhakika moyoni ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unasema Yesu anaponya na moyoni una uhakika Yesu anaponya, ni kitu hiki na lazima ushinde.
Na ndio maana hata kama unakuja kuombewa lazima ujue agizo ni kuwekea mikono wagonjwa nao watapata afya. Lakini kwa sababu ya wasiwasi wako ndio maana mtu anaenda, anarudi, anaenda, anarudi, haamini. Kumbe ni lazima ubadilishe namna ya kutembea katika wokovu. Umwamini sana, usiogope. Na kauli mbiu ya hapa, kiongozi wa kanisa yeye haogopi, anajua Mungu ana majibu, anachojua Mungu. Sasa wewe unaambiwa Mungu ana majibu, unaogopaje? Wewe si ndio unatengeneza? Yeye hafuatiliaji mtu yoyote. Wewe unafuatiliaje maisha ya mtu mwingine? Si unajichimbia shimo mwenyewe. Kama Yesu yeye anasema, anatushauri tuwe na umoja, wewe unawekaje mpasuko alafu ukategemea majibu ya kwenda kwa Yesu? Ni lazima ujue vigezo na masharti ili ushinde kirahisi na si vinginevyo. Lazima ujue kinachonifanya nishinde ni nini, kinachonifanya nianguke ni nini. Mwezi wa maajabu kama huu unaweza ukapita na ikawa wewe unaona ni kama maigizo. Jana akanipigia mama nani yupo, anasema ni Muislamu. Uzuri wanachukua namba wanatupigia, yeye ni Muislamu. Akaniambia, ila alisema waga anakuja, na nyuma hapo nilimuombea. Akasema ibadani nilikuwepo, nimefika nyumbani kikaanza kiuno, kifua na kichwa. Nikakiamuru kiuno kikaachia, tukaingia kwenye kichwa kikaachia, kifua kikabaki kichwa. Nikamwambia weka mkono wako, kuweka sijakasana yale masango yale mapepo yao. Nikamwambia wewe chomoka. Yaani sauti tunasema sauti hii ya timu hayo mapepo. Pokea uzima. Amina. Mama Mariamu, sijui Mama Mariamu. Yesu hata akina Mama Mariamu anawaponyaga tu. Mwingine hivi sijui hivi. Hivi wanapiga wenyewe. Idi. Pokea uzima hivi. Amina. Sasa unakuwaje mgonjwa? Unapona kirahisi. Kumbe ni namna gani tu? Ni namna gani? Una uhakika na yeye. Kumbe yeye Yesu hana ubaguzi. Kweli kabisa hana. Na nilikuwa nasema tunaoombea usifikiri hata nilichokuwa najifunza kupona anayeombewa ni kama ni kumsogeza tu. Yesu anamuita ajue kama ana nguvu ili aje amtafute. Akijifanya anajua akakaa huko nje ataumwa tu, atakuja mwenyewe hapa. Utaachaje kuja sasa? Si unaona watu wanajiparagua vichomi vikibana, unakuja unakaa kule hapa, anakuona sema ulikuwa wapi wewe? Anatumbua macho. Ona, Yesu anawaponya ili wajue kwamba ana nguvu. Ukiacha lazima uigue tena. Si tunawaona anahama, baadaye anarudi. Na hapa mimi binafsi nilikuwa sijui kama nitakuja nihubiri, nilikuwa sijui kama nitakuja niombee wagonjwa, na siwazani, hakuna sababu ya kushindana. Wanaweka tu mawazo nishindane, tushindane eti watendakazi eti mnasukumana nini sasa? Sisi kazi yetu ni kupendana, kupendana, kwa sababu kila mmoja ameitwa kivyake.
Si ndio? Amekuja hapa kivyake. Unaweza ukashangaa akachipuka mwingine humo akawa na nguvu ya kuombea. Sasa wewe uliyekuwa unajihesabia haki, si utaanza kutoa macho, si ndio? Unajiona wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Wa kwanza na wa mwisho ni Yesu. Wewe umekuja tu hapa, hatujafika hata chuo. Hata mimi naanzaje kutunisha mabega sasa? Chuo sijui. Ila kwa sababu Yesu yumo, nilipofundishwa nikaijua ile kweli. Ndio maana ya lile neno, ukijua kweli itakuweka huru kweli kweli. Kumbe pambana kuijua kweli. Hivi tunaona kama leo niko hapa nahubiri, si ndio? Sasa nyumbani hakuna chakula. Si utashangaa unasema kwamba mkumbuke kwenda kukopa bado mapema. Badala ya kufundisha unasema kwamba muwahi pale kwenye mchele, akiwanyima yule muende ile duka la pili. Tena tunakopa mchele huko. Mkamkopa na yule mmoja msusa yule kwenye genge pale. Sio sifa. Mimi hapa hapa ni nyumbani nakwambia, wala siwazi hapa. Nikiwa huko najua kwamba nikitoka hapa kijiko kipo, ubwabwa upo, ndio nitajua kwamba Yesu mzuri anaokoa, si nimeshiba. Una njaa, utakumbuka. Nakumbukaje sasa? Si ukiona mwenye pepo unamwombea na njaa inakusumbua, utaona anakuchelewesha, inabidi umweke ngwala. Anakuchelewesha wewe mwenyewe una njaa. Na ndio maana kanisa letu linafundisha kumjua Kristo kama anaponya, na anakufundisha usimame imara ili ufanye kazi utoke kwenye janja. Uwe mzima, una uhakika wa kujilisha. Ukifika wanayeuza mchele unaangalia shilingi ngapi huu? 2000. Huu umekatika. Si una ya kwako hela. Sio papo anze kujitetea. Yaani watoto wako jana tulikunywa tu chai ya rangi kikombe kimoja moja. Na yenyewe haina hata sukari. Yaani bwana. Au sasa akikupimia mchele ndio unambariki, unajifanya wewe mlokole wa hatari. Mungu akubariki kwa kweli, akuongezee. Ina maana amuongezee yeye uendelee kulala njaa. Piga kazi ili ujitegemee bana. Halafu usilogeke. Sisi hapa tuna bahati. Mimi mwenyewe huwezi kunituma, unanitumaje sasa? Nije kukuuliza eti ishi nao. Sikiliza, mimi najua kama askofu yeye anaenda kulima, nikalime. Kama mimi ni mfugaji niziangalie sana hizo, nipige josha ili nisinani. Ona vibaya, Waswahili wanasema vibaya kukomba mboga ila kula ule usikombe mboga. Na ukiwa humu wewe uwe Mkristo mwanafunzi wa Yesu, lakini usilogeke kama baba yako ambavyo halogeki. Yaani mimi nilisemaga hata maduka ya dawa mimi hanijui. Yaani kumbe ukimaanisha, ukasimama ukamaanisha, Mungu anajitokeza anazuia. Si walinitia shiki kipindi kile wakanitumia kanzi, nikasema bebeshi nzi tena. Na nilikaona sasa kakatu sasa yamekuwa hayo tena. Kalitoka hapa hapa, hawajarudiaga tena. Na hapo nilikuwa sijui. Kumbe ona, unapojua kwamba Mungu anasema, Mungu hazihakiwi.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hao wanaopiga vidomodomo watavuna sana hayo wanayoyapanda wao. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Achimbaye shimo. Ina maana Mungu alikuwa anatufurahisha ili tuendelee kuja kanisani? Anamaanisha achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Kumbe kazi yetu sisi wale walioko nje, sio sisi humu kwa sisi humu. Wale wanaotuchimbia mashimo kule ndio watumbukie wenyewe. Sasa ona kama hapa kwenye kusifu na kuabudu tu, mimi nikashangaa watu wakaanza, kuna mama mmoja akadondoka pale kusifu tu, akaanza kutembea kama nyoka. Kusifu tu. Wapi wanafanyaga hivyo kwenye kusifu tu? Kanisa gani? Kusifu tu mtu akadondoka. Unaona watu wanasema wamepona. Unawazaje wewe kuugua? Au kama hivi mimi ninavyosema kwamba unibebe mimi uache kumbeba Roho Mtakatifu. Alafu niangalie sije nikawa nimechomekea vibaya, ukawa nasema kwanza alikuwa amechomekea vibaya. Na nitengeneze vizuri. Nasema ukawa unaangalia tu kwamba mmechomekea. Kumbe wewe ulitakiwa uangalie ujumbe. Ujumbe unasema kweli mimi aje? Mimi si mwananzengo mwenzio tu huko. Wewe usinichunguze mimi. Na watu tunafeli kwenye kufuatilia na fuatilia. Mimi waga nashangaa sana. Mtu eti unamsema paka bisho. Hivi wewe unajipenda kweli wewe? Unamsemaje sasa? Mimi kwanza mimi nikimalizaga tu hapa huyo. Ukinisimamisha hapo unaniuliza nasimama. Ukiniambia niombee na kuombea. Ukiniona wa nini nasema sawa. Na wewe wa nini? Sasa askofu yeye anasema hata ukimkwaza hakubebi. Mimi hivyo hilo tu na lenyewe nikajifunza. Usibebe watu. Lakini watu wote tunategemeana pale tunapokuwa tunapendana. Na ndiyo maana huwezi ukajua vyote. Si unaona kama sasa hivi wanakuja watu wanaotengeneza vitu, wafanya biashara tofauti tofauti, wenye ujuzi tofauti tofauti. Si unaweza ukamsogelea ukaomba kufundisha ujuzi, si ndio? Sasa wewe uliyekaa unasema tu hawa ni wezi, sijui unafanyaje, si utabaki hivyo, si ndio? Mimi ningekataaga nilipoambiwa kwanza nilianziaga huko zoni, nikakataa, na kweli kwa sijui. Kukubali kwangu ndio yakazaliwa haya. Nilikataa mpaka maizo. Sijui kwanza nikaona jasho paka kwenye miguu. Na mapepo tena nianze kuombea mapepo hapa nyumbani hapa. Nikaanza kuangalia nafasi ya nyumba yangu nikawa naiona hivi humu pajae mapepo humu tena. Nikawa nasema kumbe sio hivyo. Nilipokubali mambo yakarahisika. Kumbe ningekataa labda na mimi wangekuwa wananibeba. Kumbe unapokubali kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kumtumikia Mungu, nimesema sio lazima uhubiri. Si unaona hata hapa kanisani kuna kazi nyingi, watu wanajitoa kuja ibadani, kila ibada si ni kutumika. Unaweza ukaleta mtu kutoka huko nje kwa sababu ya kumpa habari njema za Kristo kwamba anaponywa, ukamleta, si umetumika, si ndio? Ukampa habari njema, lakini chanzo ni kuhudhuria ibada ukawa mtii. Mimi kuacha kuja ibadani mpaka sababu maalum kabisa.
Na ndiyo maana pale nyumbani wanakuja, yani mpaka unasema tena ingekuwa ni kupewa nani? Yeah. Nafikiri sasa wale wenye roho za nani, ingekuwa ni unapewa alafu na wewe unaziona kila anayekuja alipia hela, si unasema, lakini tunajitoa tu. Mwingine anatapika humo, unazoa. Takuja na magonjwa yake, unamwombea, anaanza kutapika, unazoa. Anatoka humo mzima. Mimi na wewe unayesema sema, nani anayehesabiwa haki kwa Mungu? Wewe unaleta tu habari za kusa. Kumbe sisi ukiona askofu alimleta huyu Mungu wa kweli tukamjua, wakapatikana na wengine wanaozaliwa kumjua Kristo kusaidia ndugu na jamaa huko. Kumbe wewe kinachokupasa wewe Mkristo wa humu umshukuru Mungu sana, kwa sababu tunaenda tunaongezeka, kwamba hata akipata dharura askofu kupona bado kunaendelea, sio unachukia. Ona, mtu ambaye ana watoto na ambaye hana watoto ni vitu viwili tofauti, si ndio? Mimi naweza ukaniletea ngalambe alafu ukafika hapa akakuuliza, babu ulikuwa unamwambiaje? Unaanza yamekuwa hayo. Kumbe hata yeye nafikiri ndio maana anaweza akaturuhusu akakaa akasikiliza sana, furahia kuwa na watoto, si ndio? Watu kumsaidia. Kumbe sisi sote tupendane, tufurahiane, si ndio? Eti wewe si ulinifuata pale ukaniambia una madonda, uongo? Madonda unayo au yamepona? Hebu simama bana, simama. Mimi waga simumunyagi. Si ulinifuata pale ukaniambia una madonda, nikagusa tu kabisa, si madonda yamekimbia. Sasa unafurahia hata mimi kuigawa nguvu kwangu, si ndio? Sasa wewe unakaaje? Ezekiel anajidai, najidai. Wangapi tunaombea afu badala si hata wewe afu, si ndio? Sasa si mimi ni ndugu yako, uongo? Eti unaweza ukanikuta muhuni amenikuja ukaniacha, eti sita utamrukia, si ndio? Ndio maana ya kuwa ndugu. Lakini ungenifuata pale nikasema ungekuwa unaniona mimi sio mtu eti. Tupendane. Hata wewe ulikuja, wewe Sayuni. Alafu hata huyo Toma akasema kuna mji mmoja nilienda, mji mmoja. Wakati alikuja na eti mji mmoja, mji. Kwa nini usiseme tu kuna mwanafunzi mwenzangu hapa kama aliniombea au alinishauri vizuri, si ndio? Ili sisi sote, ona, sio kwamba eti najidai, sisi sote ni ndugu. Ndio maana unaweza ukanisimamisha hata barabarani tukashauriana, tukapeana imani, ujasiri kwamba usiogope, utashinda. Wengine sasa wanafikiri, wengine wanafikiri labda kuna kitu natafuta au kwamba kuna ushindani. Shindani. Shindani. Leo tunaliondoa jiwe na inakuwa mwisho wa kuwepo kwenye jiwe tena katika jina la Yesu. Lazima tuondoe mawe waliotukandamiza maadui. Wanatukandamizaga. Ndio maana wengine wamekandamizwa. Mtu akikandamizwa na yeye alikuwa muongo muongo sana, anaongea bila break eti. Ndio maana anaongea ongea tu, hana mipaka. Anawekewa pepo la uongo. Anawekewa pepo la uongo. Injili ya Mathayo 27 62 63, tutaenda hadi 66. Hata siku ya pili ndiyo iliyokuwa Baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika. Pilato akasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema tulipokuwa ankali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Sikiliza, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika. Pilato 63 wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Yesu walijua kwamba ni mjanja. Ukizaliwa na mjanja na wewe si mjanja? Ukimtegemea mjanja na wewe si mjanja? Yesu kumbe walikuwa wanaenda kukandamiza jiwe, lakini wanajua jamaa alisema atafufuka, yule mjanja. Kumbe hata lile jiwe walikuwa wanaliweka, wanajua huyu hatujui kama atakaa, mjanja. Yeah. Kumbe wanajua Yesu ni mjanja, na ndiyo maana hata kazi zake ni za kijanja. Anaponya bila kumuona, analinda bila kumuona, anabariki bila kumuona kwa macho. 64. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. 65. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. 66. Wakaenda wakalinda salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Wakaweka jiwe kwenye kaburi, bado wakaweka na muhuri, lakini mwanaume alitoka kwenye kaburi. Na wewe leo unatoka kwenye kaburi.
Tulikuwa mashimoni, Bwana ukatuokoa. Tulikuwa tumezama kwenye matope, Bwana ukatuopoa. Tulikuwa tumezama baharini, Bwana ukatutoa huko tulipokuwa. Nguvu za giza zilituatamia, majini na mashetani yalichukua nafasi, yakatawala akili na mioyo, yakachukua miili yetu kuitumikisha, yakatumikisha nafsi zetu, yakatupa misanamu, mizimu na mamiungu, tukadhani ndio Mungu. Kumbe wewe Mungu sio mizimu wala sio miungu wala wewe sio sanamu. Mungu unayeishi katikati ya watu wanaoliamini jina lako, na kwa kuwa umetupa kibali cha kusimama kwa ujasiri kama neno lako linavyosema, na tukikaribie kiti cha neema ili tuweze kupewa neema na rehema wakati wa mahitaji. Tunao ujasiri wa kusema mbele za Baba yetu, maana hakuna pazia lililotenganisha patakatifu pa patakatifu. Maana siku ile ulipokufa, pazia la hekalu lilipasuka, ukaweka wazi patakatifu pa patakatifu. Kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye wapo thawabu wale waaminio wamtafutao. Na kwa kuwa tumekuja kukutafuta, Bwana wa majeshi, fanya njia mahali pasipokuwa na njia, fungua milango iliyofungwa, nyosha mapito yaliyoparuza, inua walioinama, inua wanyonge walioko mavumbini, inua maskini ili waweze kuketishwa pamoja na matajiri. Bwana wa majeshi, wewe usiyebagua rangi wala kabila, watoto wote waliokuja kwako uliwazaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na kwa kuwa tulimeliamini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Tuko tayari kupokea muujiza, tuko tayari kupokea uponyaji, tuko tayari kuondolewa kila mawe yaliyokalia ufahamu, yaliyochukua nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Bwana wa majeshi, mbingu zatangaza utukufu wako, na sasa tunatangaza utukufu wako pamoja na majeshi ya malaika walioko mahali hapa, wakishuhudia jinsi ambavyo mawe yanaondolewa kwenye makaburi yaliyozikwa, mawe yanaondolewa kwenye mashimo yaliyofukiwa, udongo unafukuliwa, wafu wanafufuka, vipofu wanapata kuona, vilema wanatembea, viwete wanatembea, viziwi wanapata kusikia. Na jioni ya leo mabubu wakapate kusema, kila mmoja apate kukiri uwezo wa Bwana na kwamba jiwe limeondoka. Sema jiwe limeondolewa, jiwe limeondolewa, na sanda iliyokuwa imenifunika imeondolewa. Kila kitu kilichokufunika tunakiondoa. Kila kitu kilichokukalia tunakiondoa, kama alivyotuma malaika kwa ajili ya kuliondoa jiwe alafu alikalie. Leo mawe yote malaika wa Bwana anayakalia. Maisha yako yamekaliwa, maisha yako yamekaliwa, biashara yako imekaliwa, uchumi wako umekaliwa, mawazo yako yamekaliwa. Tunayaondoa hayo mawe yaliyokalia maisha yako, tunayaondoa hayo mawe yaliyokalia biashara yako, tunaondoa hayo mawe yaliyokalia maono yako, tunaondoa hayo mawe yaliyokalia huduma yako, tunaondoa hayo mawe yaliyokalia ufahamu wako, tunaondoa hayo mawe kwenye nafsi yako, tunaondoa mawe kwenye moyo. Bwana anasema, nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho yangu ndani yangu, ili wapate kutii sheria na amri zangu, ili wapate kusikia sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu kwangu. Leo watoto wako wamekubali mawe yaondoke kwenye nafsi, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye mioyo. Leo mawe ya jiwe, jiwe liondoke kwenye moyo, barafu iondoke kwenye moyo, upewe moyo wa nyama. Mwambie Bwana, nipe moyo wa nyama, tia roho wako ndani yangu, ili nipate kutii neno lako, nipate kuishi. Pokea uzima, pokea uzima.